Karibu sana Uhondo TV uweze kupata taarifa na update mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Naitwa Emmanuel Charles, hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujawa miongoni mwa watu ambao wapo karibu nasi. Kwa wewe ndo kwanza unajiunga nasi basi fanya hivyo, lakini kwa ambaye unaendelea kufuatilia niseme asante sana kwa kuweza kuwa karibu nasi siku zote na kila wakati na kwa kila taarifa kuitazama na kuifuatilia Uhondo TV. Wakati huu ninayo taarifa kutoka kwa waziri wa maji nchini Mheshimiwa Jumaa Aweso, na taarifa hii kama ambavyo inaeleza kwa kile ambacho amekifanya Mheshimiwa Jumaa Aweso. Na Jumaa Aweso yupo kule mkoani Mara, na kama ambavyo taarifa hii nikusogezee sasa kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya leo hii, ambapo tunazungumza amefika katika maadhimisho ya Mara Day ambayo imeonekana kufana huko yakishirikisha Tanzania, Kenya pamoja na Tarime. Sasa Jumaa Aweso, waziri wa maji, yeye amefika Mto Mara katika kijiji cha Mrito wilayani Tarime katika maadhimisho ya siku ya 10 ya Mto Mara. Katika maadhimisho hayo Mheshimiwa Aweso ameambatana na uongozi wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa John Simbachawene, balozi wa Tanzania nchini Kenya, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ujumbe kutoka Jamhuri ya Kenya pamoja na viongozi wa wilaya, kata na vijiji. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Aweso amepanda mti na kusimika vigingi na mabango kwa ajili ya kuhifadhi mazingira ya bonde la Mto Mara. Mto Mara ni shirikishi ukianzia misitu ya Mau nchini Kenya hadi Ziwa Victoria nchini Tanzania, umbali wa kilomita takriban 400. Kauli mbiu ya maadhimisho ya 10 ya bonde la Mto Mara ni tuhifadhi Mto Mara kwa utalii na uchumi endelevu, kama ambavyo taarifa hii kutoka huko mkoani Mara. Tusikilize kile ambacho kimeweza kutokea juu ya waziri wa maji nchini Jumaa Aweso.
Na wana Mara, nchi yetu Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa na rasilimali toshelevu kwa maana ya mito, maziwa na rasilimali zilizokuwa chini ya ardhi zipatazo mita za ujazo zaidi ya bilioni 126. Lakini nyinyi ni mashahidi, hizi rasilimali haziongezeki, lakini kila kukicha wananchi wanafanyaje? Wanaongezeka. Mwaka 1961 tulikuwa na takriban Watanzania milioni 10, lakini leo hii tunakwenda Watanzania zaidi ya milioni 60. Lakini nyinyi ni mashahidi, leo baadhi ya maeneo ambapo kulikuwa na chemchem zimekauka. Maeneo ambapo tulikuwa na baadhi ya mito, wazee wangu ambao mnaokumbuka, imekauka. Ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, ni kwa sababu tu ya uchafuzi wa mazingira, ni kwa sababu tu ya uvamizi. Niwaombe sana, jambo hili ambalo tulolianzisha juu ya kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji, naomba tushirikiane kwa pamoja. Kazi hii inaanza na mimi, kazi hii inaanza na wewe, kazi hii inaanza na sisi. Lakini katika harakati hizo sasa za kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji, tusisahau kuwashirikisha wananchi wetu. Zangu wana Mlito,
Ni waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso na taarifa hiyo. Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Naitwa Emmanuel Chazi.